They don't vote in Samburu. Hawachagua hao viongozi wetu. They don't recognize like our CC, leave alone the chief. These are the people ambaye wako tu msituni kuhakikisha ya kwamba wana sabotage economy, wana sabotage services ya serikali, wana sabotage schools, wana sabotage peace, kila kitu. Nataka kuambia bwana CC, CS, kuna watu hapa wanang'ang'ana kuleta mambo ya amani. Hata juzi wamejaribu. The last incident ambayo tumekuwa naye ni kwa sababu yao. Na kuna Pokot wazuri ambayo wako ready kufanya mambo ya amani. The Pokot were very very ready kwa sababu ya mambo ya amani. Lakini kuna watu wachache wanaishi mahali inaitwa Tomonika. Mahali ile mama amesema. Kuna watu wanaishi mahali inaitwa Chaptarar. Hawa watu ndio wanatusumbua. Na bwana CS, tumeishi tukisema ya kwamba mkono ya serikali ni mrefu. Saa hizi hata ndio mkono ya serikali ni mrefu ukiongeza mambo ya digitalization. It's very sad that kuna watu ambaye tunaweza trace hata kwa drones na tuwaone vizuri wako wapi na wanajificha wapi, ati mpaka saa hizi wanaendelea kusumbua wananchi wa Kenya. Ni aibu sana. Kitu kabla sijanyamaza, wacha tu niseme ya mwisho, Bwana CS, na kuomba tu kabla tu uende leo, tafadhali pika tu mahali inaitwa Lolmolok, angalia tu venye wananchi wa Kenya wanaishi, angalia tu venye hiyo shamba ni mzuri, mvua inanyesha kila wakati, lakini imebaki mahame, imebaki hakuna chakula, watu wanaishi eka 2 tu kusanyana na umaskini, na wako na possibility ya kufanya cultivation. Asante sana bwana CS.
Asante sana, tumpigie makofi. Sasa we malizia tu dakika moja. Moja.
Asante sana bwana waziri. Kwa majina mimi naitwa Edgar Leparashao. Na kabla sijaongea hapa, nataka niko na barua yako na niko na barua ya governor na niko na barua ya PS na niko na barua ya Regional County Commissioner, na kuomba ruhusa tu unipatie niwakabidhi hizo mabarua. Sawa. Kitu ya kwanza mimi nakuomba bwana county, bwana waziri, tangu tupate independence, serikali ya ukoloni wakati ilipoamuka na ikaenda Uingereza, kila county ilikuwa na boundary yake. Boundary ya Samburu County inajulikana vizuri sana, na naomba gavana wangu kama ako na hakika ako na hiyo title deed ya Samburu County ndio nipate kuzungumza. Kitu yangu ya pili, tuko na wajangili ambaye wako Samburu County, wako Baringo County, wako Samburu County. Nikisema mahali inaitwa Chaptarar, Chaptarar ni location ambayo mimi nimetoka, na nataka gavana aseme kama ni uongo. Pahali ya pili ni mahali inaitwa Dasanga. Dasanga ni location yangu county ya Samburu. Dasanga. Na hao wachangili wanajificha hapo. Mahali ya tatu ni mahali inaitwa Malaso. Malaso hata wazungu wanakuja kwenda kutembea pale, lakini kwa vile jangili yako pale, sipati ushuru wangu ambaye nilipewa na Mungu kama Msamburu. Kitu ya tatu ni mahali ambaye inaitwa Laparmarai. Laparmarai inaenda kushikana na Morijo ambaye ulisikia mwakilishi wa ward ya Ang'ata Nanyeke, semeji yangu, na Mungu amlale pahali pema, aliuawa na mshangili. Kitu ya tatu, nashukuru sana bwana county commissioner wangu bwana Rotich wakiwa na bwana Momanyi na AAC Mutiso Amenishikilia mkono. Kwa hiyo mambo ambayo umesikia hapa inafanywa amani, nimefanya mkutano 13 nikiwa natoa shilingi 500 yangu ama 200 yangu nipate mguu ya kutembea hizo mkutano 13 bila kupata usaidizi pahali popote, isipokuwa county commissioner tu na deputy county commissioner nisaidie. Naomba kwa heshima yako nisimamishe chief ambaye anaitwa Dakambarish hapa. Asimame. Dakambarish yuko wapi? Thank you very much. Bwana County Commissioner, Bwana Waziri, huyo chief nimesimamisha, wako na group yao ambaye inaitwa Sabala, ambaye Samburu, Laikipia, Baringo. Saa hii tuko na wazee ambaye utasoma kwa hiyo karatasi nitakupatia, wazee 32 wa Samburu na wazee 32 wa Turkana, wa Pokot. Tunashirikiana kutafuta amani tukiwa na pamoja na John Rotich. Kwa hivyo nakuomba, juzi nimekuwa na PDR ambaye anaitwa Bare kutoka sijui kwa ofisi yako ama kwa ofisi ya president. Tulikuwa na yeye. Nilikuwa nataka ukutanishe commissioner wangu na commissioner wa Baringo na wa Laikipia, ndio niendelee kupata namna ya kutafuta amani kama mzee. Wakati juzi hiyo watu walivamia Lolmolok, tulirudisha mbuzi hawa wazee 32, na tulirudisha hiyo mbuzi bila kuwa na bunduki, bila kuwa na nini, tulikuwa na mambo ya kuzungumza na mdomo tu. Hizo mbuzi ikaregeshwa ikapelekwa na gavana, ndio alipeana hizo mbuzi. Asante sana, nimekuomba ruhusa nikupatie hizo mabarua.
Peana barua. Tumpigie mzee makofi anapopeana barua.